Kwa licha ya kulipa ile bandwidth ambao wanainunua kutoka kwa hawa makampuni yenyewe hasa yanayotoa baharini huko labda Seacom, Easy, lakini na sisi pia wanatulipa kwa huduma.
Tulikuwa tunanufaika hapo.
Kabisa.
Na umezungumzia hapo makampuni ya simu, gharama.
Ndio.
Licha ya kwamba huu mkongo wanatumia 10% ambayo tulitegemea kwamba kuanza kwa kutumika gharama za simu zitashuka sana, lakini bado gharama zetu bado ziko juu juu.
Ni kweli gharama kusema kweli zimeshuka. Ukirudi miaka mitatu minne nyuma, mitatu tu, wala huna haja kurudi mbali. Dakika moja ya simu ilikuwa inaenda kwenye shilingi 147, 150 kwa dakika. Sasa hivi ni shilingi 35, 38, 50. Kwa hiyo zimeshuka sana, zimeshuka kwa asilimia 70, 71 katika kipindi cha miaka hii mitatu. Gharama za internet kwa kifurushi, sasa hivi vifurushi unaweza ukapata hata 500 ukapata kifurushi cha 10,000, 30,000 unapata kifurushi. Wakati ule miaka mitatu nyuma hauwezi kupata kifurushi kama huna 100,000 kile minimum. Kwa hiyo yameshuka, lakini bado speed sio nzuri. Na tunaamini kwamba inaweza kushuka zaidi gharama za mawasiliano. Lakini gharama kubwa za mawasiliano zinatokana na interconnection fee, kupiga kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine.
Mmoja kwenye mtandao mwingine
Na huko utaratibu pale tumeuweka ambao unaitwa glide path. Sasa hivi gharama ya mwingiliano interconnection fee ni senti 7 kwa kupiga. Kwa hiyo senti 7 ya dola ya Kimarekani. Kwa hiyo kila baada ya miaka mitatu tunapunguza. Kwa hiyo mwezi wa kwanza mwakani kutakuwa na punguzo jingine. Mwezi wa kwanza mwaka 2016 kutakuwa na punguzo jingine la chini zaidi. Kwa hiyo nadhani tutafika zero sasa. Ile kupiga kwenye mitandao tofauti iwe hakuna tofauti. Kwa hiyo ndio tumeweka utaratibu unaitwa glide path, naenda chini mpaka tufike ambapo hakuna gharama. Lakini mimi naamini kabisa gharama zitaendelea kushuka, lakini wacha tu kushuka kwa gharama, kwa sababu sisi tunaongelea hapa SMS na kupiga. Lakini kitu kikubwa zaidi kwenye sekta ya mawasiliano ambacho kitaletwa na mkongo au maendeleo ya jumla ya mawasiliano ni matumizi mengine ya miundombinu ya mawasiliano, ikiwemo kuhamisha fedha, M-Pesa na Tigo Pesa na Airtel Money na pamoja na wengine. Hiyo inatumia mitandao ya mawasiliano lakini kwa huduma za ziada za kuongea, huduma za kupata bei za vyakula, kupata taarifa za tiba, kupata hali ya hewa na huduma nyingine nyingi. Hizi applications tunadhani na yenyewe ni eneo muhimu muhimu na kubwa zaidi.
ambazo zitaongezwa na mkongo. Hapo umezungumzia huduma za pesa za fedha katika mtandao, lakini hivi karibuni kulikuwa na matukio ya wizi katika mitandao.
Ndio.
Sema umeweka hela yako, unaweza kushangaa haipo.
Ndio.
Baadaye kufuatilia matokeo matumizi. Hapo mnafanyaje kwenye hili?
Ni kweli lipo tatizo kubwa na kubwa lipo tatizo la kwa sababu labda tuseme tu hatukutegemea kwamba eneo hili lingekuwa kwa haraka kwa kiasi hiki, kwamba katika sekta hii ya mawasiliano eneo kubwa linalokuwa kwa kasi mwaka jana ni ile eneo la mobile money, la fedha, kwa asilimia 293 mwaka jana, na jumla ya fedha ambazo zimezunguka kwenye mitandao hii ni zaidi ya trilioni 6.6, karibu asilimia 15 ya pato la taifa. Fedha nyingi. Na katika mazingira haya ya jamii yetu ambapo wizi na fraud na kughushi vipo, katika eneo kama hili vile vile matukio kama hayo yapo, kama ambavyo yapo kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii. Sasa kikubwa kwetu sisi kama serikali ni kumlinda mtumiaji. Na tunamlinda mtumiaji, tunamlindaje? Tunamlinda kwa sheria na kanuni. Sasa hapa kuna mwingiliano wa kisekta. Kuna sekta ya fedha na sekta ya mawasiliano. Sekta ya fedha inadhibitiwa na TCRA, na mamlaka ya mawasiliano nchini. Sekta ya fedha inadhibitiwa na Benki Kuu.
Na mawasiliano TCRA, fedha Fedha, Benki Kuu.
Benki Kuu, au ndo wadhibiti wa hizi sekta muhimu. Sasa zinapoingiliana, unapotumia mawasiliano kwa huduma za fedha, lazima hao wadhibiti wawili wakutane wafanye kazi kwa pamoja. Sasa sheria za udhibiti wa sekta ya fedha hazikutazama sana kwamba unaweza ukawa na namna hii nyingine ya huduma ya fedha na ikawa kubwa. Na kwa hiyo ambacho tumefanya, tumesema watu tukae hizi taasisi mbili tutengeneze kanuni mpya au turekebishe kanuni zilizopo. Kwa hiyo tumekuwa na vikao na kikubwa tu ipo sheria ya Benki Kuu, BOT Act ya mwaka 2006, lakini ipo sheria nyingine ya Banking and Financial Institutions ya 2006 na yenyewe sheria ya taasisi za fedha, mabenki na taasisi za fedha, ambazo zinatoa kwenye kanuni zake zinatoa protection kwa mtumiaji, zinatoa lakini sasa haziko tight. Kwa hiyo tulichofanya ni kurekebisha kanuni ya benki, ya moja ya kanuni namba 70 ya sheria ya Benki Kuu, ili sasa imlinde zaidi mtumiaji. Na viko vitu vingi tu, na vingine ni taarifa tu. Kwa mfano, watu wachache sana wanajua kwamba kutazama balance ya M-Pesa, kutazama tu balance unachajiwa shilingi 56. Sasa lakini kama mtumiaji lazima ujue hiyo kabla hujacheki balance. Lakini ukitazama balance ya salio lako la simu la airtime hakuna charge. Sasa kwa nini kutazama balance hii kuna charge, hii hakuna charge? Kwa vitu kama hivyo. Lakini vile vile kutoa udhibiti zaidi kwa makampuni haya ya simu kuhakikisha kwamba yanatoa huduma, na kwa sababu kinachotokea sasa hivi ni kwamba labda ukikosea tu namba ukatuma M-Pesa au Tigo Pesa kwa mtu mwingine, ile kuirudisha hela yako unasumbuliwa, ngoja na nini, ukipiga simu customer service upati, au unapokuwa umeibiwa, pini yako imeibiwa, hela imetoweka, kuja kupata majibu unahangaika, na watu wengine wanakata tamaa. Tunataka tudhibiti kwamba na tuweke kabisa kwenye kanuni kwamba hili jambo la huduma na kwa wateja wa fedha litazamwe liwe la haraka, kwamba ukikosea namba ukatuma fedha kwa mtu mwingine, basi usisumbuliwe kuipata fedha yako. Iwe ni jambo la dakika 5, dakika 10 au masaa machache iwe imeingia, kuliko wiki nzima unahangaika kufuatilia labda shilingi 50,000.
Pengine unakuta mtu unamtumia akaitumia akachukua, akamwambia basi tusubiri mpaka akiweka hela tuchukue tukurudishie.
Hapana, hapana. Na kwa kweli swala la consumer protection, la kudhibiti kulinda wateja, sio tu la kwenye sekta ya mawasiliano, sekta zote kwa ujumla. Lazima tukiri kwamba hatujaweka mifumo mizuri ya kuwalinda watumiaji wa huduma mbalimbali katika sekta mbalimbali nchini.
Sasa tunafanyaje? Maanake pia kuna gharama ambazo watu wanakuwa wanalalamika. Unakuta mtu anaingia kwenye gharama kama unavyosema, kuuliza salio kwenye akaunti yako ya kwenye huduma ya pesa kwenye mtandao, kuna gharama unachajiwa. Kwa kuna vigharama vingi, nyimbo kwenye nini, huko kwenye nyimbo umelalamikiwa na hata wasanii wanalalamika hawapati kile ambacho wanapata, makampuni haya yanapata zaidi.
Ndio.
Yeah.
Kikubwa ni ndio kama nilivyosema, lazima kanuni zetu, na bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba sekta hii inakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo yanatokea mabadiliko ambayo wakati tunatengeneza sheria na kanuni hatukuyaona. Kwa hiyo uzuri wa sheria lazima ziwe flexible, ziweze kubadilika na kubadilishwa kulingana na changamoto zinazojitokeza. Na sisi serikali tuko tayari kubadilisha na kurekebisha kutokana na changamoto zinazojitokeza.
Sasa kwa nini kasi ndogo wakati tunajua kabisa ukuaji ni mkubwa? Sasa manake hapa sehemu kubwa hata makampuni ya simu pia yalikuwa yanalalamikiwa katika kuchangia, yani kwa maana kulipa kodi.
No, kasi sio ndogo. I mean, kasi kwa mfano kwenye ile M-Pesa wanakaa mwezi uliopita wamekaa, na mwezi ujao wanakamilisha hizi kanuni na tutaziweka na tutaanza udhibiti. Kwa hiyo kwa kadri mambo yanavyojitokeza, vile vile wateja na wenyewe wana wajibu. Na kwa mfano unapokwenda kuchukua ile chip, kununua ile SIM card, kuna likaratasi hivi unapewa, unafungua kwenye ile packet ndio unaiweka. Baadhi ya masharti au Wanaita disclaimer, yapo kwenye ile karatasi kwamba kwa kuchukua sim card hii na kuiweka unakubali kwamba utapata promotion, kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini inabidi na sisi tusome, tujue, tufuatilie. Kwa mteja na yeye ana wajibu wa kujua ni kitu gani ambacho anaingia kwa kukubali.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwamba mtu anaingia kwenye huduma hajui kwamba kumbe pengine kulikuwa na masharti ambayo mtu hawasomi, mtu asomi, anaenda tu, afu akitokea baadaye anashangaa, kile anaambia kumbe mwanzo wewe katika huduma.
Kuna masharti yapo. Analalamika. Ingawa makampuni yote hata kwenye benki, mabenki, hata ukipata form, kwa mfano unaenda kuchukua mkopo, unapewa form nyingi, alafu huku chini kuna maandishi madogo, masharti haya magumu wanaweka kwenye maandishi madogo sana huku chini. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kuchukua vile viandishi, wanaita fine print. Hamna mtu anaweza kuangalia, hebu ngoja nisome hapa, una sign tu, lakini baadaye wanakwambia, ukilalamika, wanakwambia mbona ukusoma pale? Kwa hiyo wote wana wajibu. Sisi serikali tuna wajibu wa kumlinda mtumiaji, TCRA kama mdhibiti ana wajibu, makampuni yana wajibu, lakini wateja na wenyewe wana wajibu wa kudai na kujua wajibu na haki zao.
Posta na simu TTCL na shirika la Posta bado hali zao ni tete, pengine kwenye bajeti hii kuna nafuu kidogo inaweza ikatokea kwao.
Ndio.
TTCL wanabebwa na mkongo huu, ni mradi mzuri, pengine wanaweza kupata fedha wakajiendesha vizuri.
Ndio.
Posta mpaka sasa bado tunategemea kwenda katika ofisi za posta kuchukua vifurushi badala ya utaratibu ambao umeenea katika maeneo mengi ya nchi nyingi duniani ya huduma hizi za vifurushi, barua na nini kuletewa mlangoni.
Kuhusu hilo tumeanzisha mradi mkubwa wa kitaifa mzuri ambao utabadilisha swala zima la mawasiliano nchini. Anaitwa mradi wa simbo wa makazi na anwani za makazi na simbo za posta. Wanaita postcodes. Hapa tulipo hapa nchini kila eneo lina postcode yake tayari, lina namba. Mikoa imepewa namba, wilaya zimepewa namba. Kwa mfano Arusha namba 2, Arusha mjini namba 23, kata ya Kijenge 231. Kwa hiyo kwa hiyo ukipata 23102, hiyo namba tu inakujulisha ni wapi hapa nchini. Kwa hiyo tayari na zimeshaingizwa kwenye mfumo na zimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kikubwa sasa ni kuziweka kwenye system zetu za matumizi. Na tumewasilia. Kwa mfano vitambulisho vinavyotolewa vya taifa sasa hivi vitakuwa na namba hizo. Lakini wajibu bado unabakia kuweka majina, vibao, kuwa na mitaa na kuwa na namba za nyumba, kwa sababu zile postcode, zile simbo zinakupa mpaka kwenye kata, na ambapo kutakuwa na vituo vya kukusanya, kwa sababu pamoja na kuwa na hizi na mfumo huu, hata huko Ulaya lazima uwe na kituo cha posta ambapo ndo vinafikishwa pale, ndo vinasambazwa kwenye nyumba.
Msambazo kwenye mitaa.
Kwa bado kuna umuhimu. Sasa vinapofika pale, lazima wale wanaovisambaza waangalie mtaa, kwa sababu lazima waandike nyumba namba 20 barabara ya Kawawa. Kwa hiyo tunazungumza na halmashauri kwa sababu ni wajibu sasa wa serikali za mitaa na wananchi kuweka vibao, kuvilinda na kila nyumba iwe na namba.
Dakika zetu naona zimekwenda mwisho. Nini wito wako sasa kwa Tanzania?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba nchi yetu bado hii ni amani na ya utulivu. Watanzania tuna utamaduni mzuri wa kupendana na kuheshimiana na kutobaguana. Mimi nashauri kwamba siasa zisituharibie utamaduni mzuri ambao tumerithishwa na waasisi wa taifa letu.